Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba hivi siku ya leo tena tunapata nafasi ya kuendelea na somo letu la uchumba sahihi. Basi kama wewe ndio kwanza unatufuatilia, ndio unaanza kufuatilia kwa episodi hii, ningekushauri tu kwamba hivi ungetafuta episodi nyingine ile ya kwanza na ya pili ili kuweza kuelewa zaidi na kupata maarifa zaidi. Pia ninaomba kwa wewe ambaye unanifuatilia Instagram pamoja na Facebook, uende kwenye chaneli yangu ya YouTube, kule utaweza kupata kipande kizima cha episodi hii. Hapa Instagram pamoja na Facebook ninaweka vipande vidogo vidogo vya muda mdogo, na uhakika kabisa kwamba hivi hutaweza kupata kitu kizima kama jinsi ambavyo kimekusudiwa ukipate. Basi tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na uchumba sahihi. Katika kipindi kilichopita au episode iliyopita tulianza kuangalia mambo ambayo ambayo yanatakiwa yafanywe kwenye uchumba sahihi, mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo anapokuwa katika kipindi cha uchumba. Tuliangalia jambo la kwanza ni kwamba ni lazima uchumba wake ujengwe au uwe na msingi katika pendo la kweli. Nikaainisha kwamba ziko aina mbili za pendo, kuna pendo la kibinadamu na pendo la Mungu. Pendo la kibinadamu linatokana na visababu, linaanzishwa na mtu mwenyewe ndani ya moyo wake kutokana na sababu fulani, kwamba nampenda huyu kwa sababu fulani. Lakini pendo lile la kimungu linaanzishwa ndani au linachipushwa ndani ya mtu na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndivyo maandiko yalivyoweka wazi. Na pendo hili ndilo pendo la kweli, pendo lisilotafuta mambo yake, pendo lisilojali, pendo ambalo halimfanyi mtu kuangalia kitu, anapenda tu, yani ndani ya moyo anajisikia kupenda tu. Basi siku ya leo tutaangalia swala la pili. Jambo la pili katika uchumba sahihi unaotakiwa kwa mwana wa Mungu, mtu aliyemwamini Yesu Kristo au mtu mwenye haki hapa duniani anapokuwa katika kipindi cha uchumba. Jambo la pili ni kwamba hatakiwi kutenda tendo la ndoa au kuishi kama mume na mke kabla ya kuidhinishwa na kuhalalishwa katika ndoa. Kwa nini nasema kuidhinishwa na kuhalalishwa? Pale tunapoenda kufunga ndoa kanisani, hapo tunakuwa tunaidhinisha. Inatokea sasa hapo ni idhini kwamba mmeidhinishwa sasa nyinyi kufanya tendo la ndoa na kuishi kama mme na mke. Au pale ambapo zinafanyika ndoa zile za kimila kwamba wazazi wanaridhia kwamba sasa nendeni, kama inavyofanyika kijijini kwamba nendeni, basi hapo maana yake ni kwamba imeridhia, yani kunatokea ile hali ya kuidhinishwa. Lakini kama mwana wa Mungu katika kipindi cha uchumba hamtakiwi kufanya tendo la ndoa au kuishi kama mme na mke katika nyumba moja kama mkiwa wachumba. Hebu tuangalie maandiko. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Tuangalie maandiko. Ukiangalia katika ile Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka 27, na tutasoma pia ule mstari wa 34. Utaona pale maandiko yanazungumza. Ingawa maandiko hayajatumia neno uchumba, yametumia neno kuposwa au kuposa. Yametumia neno kuposa. Neno mtu aliyeposwa ndio huyo ambaye ni mchumba wa mtu, au aliyeposa huyo ndio mchumba wa mtu. Maanake maandiko hayajaweka wazi kabisa kwamba uchumba, hayajatumia neno uchumba, yametumia neno kuposa. Basi hebu tuangalie Mathayo sura ya kwanza mstari ule Luka sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27, na tutasoma na ule wa 34. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 34 anasema hivi: Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Unaona, huyu Mariamu, maandiko yanaweka wazi kabisa kwamba Mariamu alikuwa ni bikira. Maanake ni kwamba alikuwa hajawahi kukutana na jinsia ya kiume.
Unaona, alikuwa hajawahi kukutana nayo. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa ameposwa. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mchumba wa Yusufu. Lakini katika uchumba wao hawakuwahi kutenda tendo la ndoa. Alikuwa ni bikira. Lakini hebu cheki tena katika ile Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka Mariamu na Yusufu walikuwa ni wachumba, lakini maandiko yanasema kabla hawajakaribiana, manake kabla hawajatenda tendo la ndoa akaonekana kuwa ni mjamzito. Lakini hebu soma tena Mwanzo, habari ya Rutu. Habari ya Rutu, Mwanzo ile sura ya 19. Tutasoma mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Maandiko yanasema hivi: basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama amecheza machoni pa wakweze. Sikiliza, haya maandiko yanazungumzia habari ya kuchomwa kwa Sodoma na Gomora. Mungu aliachia moto, unaona, katika Sodoma na Gomora aliwatuma malaika waende wakachome. Lakini wakati walipokuwa wakienda walipita kwa Ibrahimu. Ibrahimu akaanza kuuliza, je, wakiweko wenye haki sijui 30, wenye haki nini, wenye haki nini? Maanake ni kwamba alikuwa anamtetea ndugu yake ambaye alikuwa Lutu. Hii ina maana kwamba Lutu alikuwa ni mwenye haki. Yaani alikuwa ni mwenye haki kama jinsi wewe ulivyo na mimi nilivyo. Alikuwa na familia yake, ambapo kulikuwa na binti zake ambao walikuwa wameposwa na wavulana ambao walikuwa wanatoka katika ule mji wa Sodoma, huo mji ambao ulikuwa umeenda kuchomwa. Maana yake nini? Tunaona kwamba baada ya malaika kushindana na wale watu ambao walikuwa wanawataka, utasoma hiyo habari vizuri, utaielewa vizuri. Baada ya malaika kushindana na wale watu wa mji ule ambao walikuwa wamekwenda kuleta fujo pale, walimwambia Lutu kwamba kama una ndugu huko nje, toka uambie uondoke nao kwa sababu tumekuja kuchoma huu mji. Unaona? Lutu akatoka akaenda kwa wakweze. Yaani akaenda kwa wavulana ambao walikuwa wamewaposa mabinti zao. Hii ina maana kwamba wale wavulana walikuwa hawaishi pamoja na wale binti. Binti alikuwa wanaishi nyumbani kwao na wavulana nao walikuwa wanaishi kwao. Hii ina maana kwamba mtu aliyeposwa hahitajiki kuishi na mchumba wake katika nyumba moja. Hawahitajiki kukaa kinyumba. Maandiko yametuwekea wazi. Lakini pia tunaona Mariamu na Yusufu kabla wakiwa wachumba, walipokuwa wachumba hawakuwa wamekutana. Maanake maandiko yametuweka bado na kwenyewe yanatufundisha kwamba wachumba hawatakiwi kukutana kabla ya ndoa, wanapokuwa kabla ya kuhalalishwa. Umenielewa? Kabla ya kuhalalishwa na kuthibitishwa kwamba huyu ni mke na mume, hawatakiwi kuna nini kukutana wala kuishi kwa pamoja. Na wenye haki ndivyo wanavyotakiwa kuishi, wanavyotakiwa kuendesha uchumba wao. Naamini utakuwa umenielewa kwa sehemu kwamba maandiko pia yametufundisha hatutakiwi kukaa kwa pamoja katika kipindi cha uchumba wala kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha uchumba. Sasa hebu angalia katika nyakati hizi. Kwa nini Mungu anakuwa anatukatalia kwamba tusiige watu wa mataifa? Angalia nyakati hizi. Unaweza ukakuta kwamba baada tu ya watu kuchumbiana wanakuwa wanajihalalishia. Utakuta binti anaenda kwa mvulana, ataenda kufanya shughuli zote za na majukumu yote ya mke, na utamuona kaka naye anataka afuliwe, atapiga tu simu, naomba uje unifulie, sijui nini. Yaani yale majukumu ya mke yameshaanza. Hicho kitu hakitakiwi, kwa sababu mtakapokuwa namna hiyo mtajikuta mmeanguka katika kufanya tendo la ndoa. Unaona?
Na haitakiwi kabisa kuishi namna hiyo. Subirini mpaka mhalalishwe, na huo ndio ulio uchumba sahihi. Nitakufundisha katika episode inayofuata kwa nini Mungu ameweka huu utaratibu. Kwa sababu huu ni utaratibu wa kimungu kwamba hivi watu wasifanye tendo la ndoa kabla ya kuhalalishwa, na wala wasikae kiunyumba kabla ya kuhalalishwa. Sasa haya mambo yanafanyika sana kwenye jamii yetu na yapo sana kwenye jamii yetu. Lakini wewe kama mtoto wa Mungu hutakiwi kuiga hayo. Maanake tumekataliwa kuiga namna hiyo, kwa sababu hiyo ni namna ambayo inatokana na akili za hao kupofushwa. Unaona? Kupofushwa na nini? Kupofushwa na shetani. Kapofusha akili, ndio maana mambo yanakuwa hivyo. Lakini katika pitapita yangu nikawa najaribu kuongea na vijana. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Kwa nini wanafanya hivi? Pamoja na kwamba hivi wao ni wenye haki na Mungu ameweka utaratibu wa namna hiyo kwamba hivi hakuna kufanya hichi kitu. Kwa nini wanafanya hiki? Nilipata majibu mengi sana, majibu ambayo mimi nayaona kwangu kama ni visababu. Wengine wanasema kwamba hivi wanaogopa wasije wakaoa mke ambaye kimaumbile sio kama yule ambaye walikuwa wanamtaka. Maanake wanadai kwamba wanawake wana maumbile tofauti tofauti. Ni kweli kabisa tuna maumbile tofauti tofauti. Lakini wao wanasema kwamba kila mmoja ana choice yake. Kwa maana hiyo, ili kabla asije akaingia kwenye ndoa akakuta kwamba yule mwanamke sio choice yake, basi anataka afanye hicho kitu kabla na ndipo adeclare kwamba huyu ninaoa. Unaona? Sasa hiyo ni shida, ni shida. Nitakueleza shida yake inakuja wapi. Lakini pia walisema kwamba wanahitaji kumwangalia mwanamke kama anajua kupika, kama anajua kuna nini, yani ni wife material. Unaona? Hili jambo la kuangalia kama ni wife material, hata akiwa kwao utamjua tu huyu binti ni wife material. Unaona? Utamjua tu huyu binti anajua kupika. Kwa sababu kumbuka wewe ni mchumba, una uwezo wa kwenda kumtembelea kwao na kwenda kumwomba, naomba nitoke na binti yenu tuende out na nini na nini na nini. Unaona? Maana siku hizi tunapigiana tu simu, hayo, leo uko wapi? Njoo basi tutoke out. Hata uende kumwomba kwa wazazi wake, uende kumchukua kwa wazazi wake. Unapoenda kumchukua kwa wazazi wake inaleta afya. Unaona? Inaleta afya na kuaminiwa. Kwa maana hiyo nini basi? Unaweza ukaenda kwao ukamwangalia akapika chakula nini na nini, ukajua kabisa kwamba hivi huyu binti anajua kupika, huyu binti ni msafi. Utamjua tu kwa sababu kumbuka mmekaa kipindi kirefu sana cha urafiki. Unaona, kipindi kirefu cha urafiki. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba binti anatakiwa, binti na mkaka wanatakiwa wakae kipindi kirefu katika urafiki wao ili kuweza kuchunguzana. Urafiki wa muda mfupi hautoshi kumchunguza mtu na kumjua jinsi alivyo kiuhalisia. Unaona, maana yake wengi wana pretend, wengi wanaificha makucha, lakini ukikaa naye muda mrefu utamjua, na ukikaa naye katika hali ya urafiki pasipo kumtangazia kwamba hivi mimi nataka kuoa au natafuta mchumba, atajiachia kwako na kuwa huru. Yaani atakuwa ile tabia yake utaiona katika uzima wote, yani ile full. Umeona? Kwa maana hiyo ni kwamba kisingizio cha kusema kwamba sijui eti mfanye tendo la ndoa ili ujue maumbile yake, ili ujue kama ndio ambaye unamuhitaji, kama ujue kwamba ndio sijui mnaendana, sijui vitu gani. Unaona? Hii sio sababu. Unaona? Sio sababu ya kufanya tendo la ndoa. Ni mambo tu ya kidunia, ni mambo tu ya kitaifa ambayo ya mataifa ambayo shetani anayaingiza ili kuwawekea mtego. Lakini pia nilijaribu kuongea na mabinti. Mabinti wao wakasema kwamba hivi wanalinda pendo, lakini pia wanaridhihirisha pendo. Wanadai kwamba mvulana endapo kama akitaka hicho kitu, akitaka kutenda hilo tendo na msichana akikataa akaweka ngumu, basi mkaka anaona kama vile hapendwi, kwa hiyo anamwacha huyo binti na kwenda anakwenda kwa mwingine. Maana yake ni kwamba wakaka wanavunja uchumba kwa sababu tu binti amekataa, na kwa sababu amekataa ni wanaona kwamba hawapendwi. Kwa maana hiyo binti anafanya hicho kitendo au anaenda kupika sijui na kuwa wife material ili kuweza kudhihirisha pendo lake kwa huyo mkaka. Lakini pia wengine wanadai kwamba wanachunga mzigo, kama wanavyosema kwamba hivi abiria chunga mzigo wako. Wanaona kwamba akikaa mbali katika kipindi cha uchumba na akikaa mbali na huyo mchumba wake, basi mchumba anaweza akatafuta nafasi sehemu nyingine na kufanya mambo mengine, au na kuvunja ule kiasi ikapelekea kuvunja ule uchumba na kuingia kwingine. Kwa hiyo kitendo cha wao kujifanya kwenda kwa mkaka, kwenda kukaa kama mke, eti ni kulinda uchumba, ni kulinda huyo mwanaume, Lakini pia kile kujiachia na kuamua kufanya tendo la ndoa na huyo mwanaume ni kwamba hivi kudhihirisha eti kwamba hivi anampenda. Ziko staili nyingi za kudhihirisha pendo kwa mtu. Sio hicho tu. Unaona? Sio hicho tu. Kwanza hicho kitu nitakufundisha katika episode inayofuata. Jinsi gani ilivyo mbaya sana na kuna kitu gani ambacho kinazaliwa kama ikitendwa katika kipindi cha uchumba, kama sio kipindi cha ndoa. Kuna kitu kibaya sana ambacho kinatendeka. Lakini ndio hayo ambayo niliyapata kwa nani, kwa baada ya kuongea na mabinti na vijana kwamba kwa sababu gani wanafanya hivyo. Pamoja na kwamba wao ni wenye haki, wao ni watoto wa Mungu, na maandiko yameweka wazi kabisa kwamba kuna utaratibu wa kutokujamiiana au kuishi kama unyumba katika kipindi cha uchumba. Kwa maana hiyo, ili uweze kuwa na uchumba mzuri, inatakiwa uepuke hivi vitu. Inatakiwa uepuke hivi vitu ili uwe na uchumba mzuri. Nitakueleza vizuri huko mbeleni kwa nini unatakiwa uepuke vizuri. Kitendo cha kutumia hizi sababu ili kudhihirisha sijui pendo lako kwa huyo mkaka, sijui ili kuna nini kutokuuziwa sijui mbuzi kwenye gunia, au kutokukuta kwamba hivi mke wako hananie huko mke wako sio yule ambaye mnaendana sijui nini na nini na vitu kama hivyo, yani vitu mimi naviita nonsense vingi vingi. Unaona, ni kitendo cha kutokujiamini na kutokumwamini Mungu. Ni kitendo cha kutokumwamini Mungu. Inawezekana kabisa umeokoka na unasema unamwamini Yesu Kristo, lakini kwa kuamua kufanya hicho kitendo na kuishi kama unyumba katika uchumba, maana yake ni kwamba wewe humwamini Yesu Kristo, unatudanganya. Na kwanza hujiamini wewe mwenyewe. Kivipi? Sikiliza nikwambie, mke mwema, maandiko yanasema kabisa kwamba hivi mke mwenye busara anapatikana wapi? Anapatikana kwa Bwana. Unaona, anapatikana kwa Bwana. Tuangalie katika ile Methali 19 mstari wa 14. Methali 19 mstari ule wa 14. Methali 19 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Umeona kwamba hivi mke anapatikana kwa Bwana. Endapo kama wewe, kumbuka episode iliyopita kwamba hivi unatakiwa wewe mkaka, kama unatafuta mke uende ukatafute kwa Bwana, Bwana ndio atakayekuletea wewe mke. Na wewe binti, kama unataka kuolewa, basi inatakiwa uende kusemelea kwa Bwana kwamba nataka kuolewa, basi Bwana ndio atakayekupeleka kwa mume wa kwako. Maana yake kwamba kama wewe ukiona kwamba hivi ni binti huyu nimepewa, alafu bado unakuwa una wasiwasi kwamba hivi nitapewa kitu ambacho sio sahihi, maana yake humwamini Bwana kama amekuletea. Na pia kama uliomba, basi huyaamini maombi yako kama kweli ni Yesu Kristo alisikia na Yesu Kristo ndio ambaye amekuletea. Maana yake ni kwamba hivi huamini. Hapa kuna kitendo cha kutokumwamini Bwana. Kama wewe mwenyewe ukiamua kutafuta mke na wewe binti ukaamua kujipeleka, ndio hapo ambapo utajikuta kwamba hivi hujapata mtu aliye sahihi kwako. Utajikuta kwamba huyo mtu baada ya kumnyima kufanya naye tendo la ndoa, basi amekukimbia. Basi ujue kabisa kwamba ulijipeleka, huyo sio sahihi. Mtu ambaye anakwambia kwamba hivi mpaka nifanye na wewe tendo la ndoa ndio sijui nini na nini na nini, nitajuaje sijui vitu gani, mambo mengi, huyo hapana, pendo lake sio sahihi. Manake ni kwamba je, akikukuta sio, manake ni kwamba anakuacha. Manake ni hapo nyinyi wenyewe mlitafutana na mlipelekana wenyewe. Unaona, si Bwana. Bwana anapokuletea mke, anakuletea mke ambaye analingana na matakwa yako. Kwa sababu kumbuka kabisa kwamba Bwana anaona ndani ya mtu, anaona nini ambacho unataka. Na pale ulipokuwa unaenda kuomba, naamini kabisa uliomba kwamba namhitaji aliye mrefu, aliye sijui na nini, aliye hivi na nini na nini na kila kitu. Unaona? Kwa maana hiyo Bwana atakuletea kitu ambacho mtaendana nacho. Atakuletea mke ambaye mnaendana katika kila hali na katika matakwa yako. Na ndio maana kabisa kwenye maandiko anasema apataye mke apata kitu chema. Maana yake ni kwamba Mungu anakuletea kilicho chema, hawezi kukuletea kilicho kibovu kwako. Umenielewa? Na hata hivyo hivyo kwa mdada.
Kwamba wewe mdada, kama Mungu anakupeleka kwa mume, atakupeleka kwa mume kwa namna ambayo wewe unaitaka, kwa namna ambayo wewe ndani ya moyo wako unaridhika, ndani ambayo ukimuona unajisikia furaha na kumuona, ukimuona unajisikia kwamba hivi kweli huyu ninampenda. Umenielewa? Hata kuletea kitu kibovu. Hawezi kuleta kibovu, kwa sababu kitu chema ni kitu ambacho kwako wewe unakiona ni chema, kwako wewe kimekidhi vigezo vyote. Unaona, ndio kitu chema. Kwa maana hiyo Mungu anaposema apataye mke amepata kitu chema, maana yake ni kwamba amepata katika hali ile ya yeye kuridhika katika hali zote, katika tabia, katika maumbile, katika mwenendo, katika hali ya umama na kuwa mke katika maisha yako. Maana yake ni kitu chema. Sasa wewe unapoletewa na Bwana alafu unasema hapana, mpaka ni aje kwangu, aishi kwangu, nianze kuona sijui kama ni wife material, sijui nione kama vile tunaendana, kama vile sijui ni maumbile ambayo mimi nayataka. Huko ni kutokumwamini Yesu Kristo na kutokujiamini wewe mwenyewe. Ni kupoteza imani kwa Yesu Kristo. Ni sawa sana kuomba kitu alafu mimi kitu ulichokiomba ninakuletea katika hali zote na mapenzi yote, alafu mwisho wa siku unaniambia hiki kitu ni kibaya. Unaona, inakuwa haileti afya. Haileti afya. Maana ninataka kusema nini? Tuepuke kufanya tendo la ndoa kabla ya kuhalalisha ndoa. Kabla ya kuhalalishwa nyinyi kuwa wanandoa. Tuepuke. Kuna madhara makubwa sana katika hii kitu. Kuna madhara makubwa ninavyokuambia. Hebu usikose kufuatilia episode ambayo inayofuata, ambapo nitaainisha madhara yake, utaona wewe mwenyewe. Na inawezekana hata wewe uko kwenye ndoa tayari, ulishaingia kwenye ndoa, uliingia kwa mguu ambao sio mzuri kama jinsi ambavyo ninafundisha sasa. Maana kumbuka, hapo mwanzo na sisi tulikuwa tukitembea kama wa mataifa. Hapo mwanzo na sisi tulikuwa tukitembea katika utu wa kale. Lakini sasa Kristo ametubadilisha, mambo yote yamekuwa ni mapya. Sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa ndoa yako inaunguruma, ndoa yako haiko vizuri kwa sababu tu mlifanya vitu ambavyo si sahihi katika uchumba wakati mko katika kipindi cha uchumba wenu. Naamini umenielewa, umenielewa kabisa. Usijiachiachie tu kama binti, usijiachiachie. Najua mambo ni mengi, mili inapiga kelele sana, lakini maandiko yamesema kwamba tufiishe matendo ya mwili kwa roho. Maana yake basi naamini kabisa utaweza kustahimili na kusubiri katika kipindi kifupi ili muweze kufanya kwa uhuru na kukaa na kuishi na nyie kwa uhuru kabisa wakati mmehalalishwa, ili kuweza kulinda ndoa yenu na maisha yenu ya ndoa ya hapo mbeleni. Kwa sababu ndoa ni rahisi sana kuingia katika ndoa, lakini kutoka katika ndoa sio rahisi na kuna maumivu makubwa. Kwa hiyo sitegemei kwa kosa ambalo utalifanya katika kipindi cha uchumba lije likufanye wewe uanze kutoka katika ndoa. Mungu akubariki sana, ninakutakia siku njema.